Mbele kidogo. Na baadhi ya viongozi wa dini wamekemea ongezeko la kesi za utekaji nyara huku wakisema zinavuruga amani na utulivu wa nchi. Wakiongozwa na Askofu John Njau wa kanisa la Blessings Revival Church, wamelaumu serikali kwa kukaa kimya na kutozuia utekaji nyara. Waliongeza kuwa serikali inapaswa kuheshimu wananchi na kuonyesha wema kwa kuwaachilia vijana waliotekwa nyara ambao bado wameshikwa na watu ambao wanaaminika kuwa maafisa wa usalama.
Nyinyi wanarika ama youth ambao mnaingililia mambo ya mitandao, mnaweka rais na mnaweka watu wengine kisiasa pale. Hawa watu ni wenye pesa na utapelekwa mbio, mama yako atalia. Kwa hivyo Kenya naweza sema ni kwamba tuangalie hapo. At the same time, hii Kenya si Kenya ambayo ni nchi ya banana ya kwamba watu wanakidnapiwa kama kuku. Hiyo ninakataa kabisa, na hiyo hapana. Kuna Kamiti prison, kuna Lang'ata prison na kuna Lang'ata, I mean, kuna katiba ambayo inatuongoza Kenya. Si kwamba mtu akifanya mabaya anafichwa. So kile naweza ni kusema ni kwamba mtu akifanya makosa anachukuliwa, anapelekwa kotini, anastakiwa.
Kwa wale vijana wanaongea vibaya kwa social media, wabadilike. Si makosa kukosoa serikali, but hata ukikosoa serikali, angalia kenye unaandika, usijipate ukiwa mahali pabaya.